Na sisi tunataka reform kwa sababu tunahitaji amani kwenye chaguzi zetu. Hatuwezi tukawa tumeshinda ili tutangazwe tukachome mahakama. Hatuwezi tukaenda kwenye uchaguzi au kwenye ushindi ambao utakuwa umemwagiliwa na damu. Ndugu waandishi wa habari, sintofahamu zimekuwa nyingi sana kwa sababu ya ajenda ambayo chama changu kimekuwa kinaenda nayo, ajenda ya no reform no election. Ajenda hii ya no reform no election imekuwa ni mkakati wetu kuhakikisha tunaishinikiza serikali kuhakikisha inafanya maboresho, tunasema minimum reform za uchaguzi. Na hizo minimum reform sio nyingi sana, ni chache kwa tafsiri ya kwamba tuingie kwenye uchaguzi tukiwa tuna marekebisho fulani fulani. Na moja ya marekebisho nadhani nitayazungumza. Moja ya marekebisho ambayo chama changu kimekuwa kinataka yafanyike, moja wapo ni matokeo ya urais yaweze kupingwa mahakamani. Tumekuwa tuna uchaguzi ambao tume ya uchaguzi imepewa mamlaka ya kumtangaza mshindi, lakini haisemi kwamba mshindi huyo awe na kura ngapi. Maanake atakayetangazwa na tume basi anapaswa kuwa rais, na hata kama atakuwa ametangazwa mtu ambaye hakuwa na sifa ya kutangazwa, basi tumefungiwa milango ya kwenda mahakamani kwa ajili ya kwenda kupinga matokeo haya. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho chama changu kimekuwa kinapambana kuhakikisha tunafanya reform ili tuingie kwenye uchaguzi ni pamoja na matokeo ya urais yapingwe mahakamani, ndugu waandishi wa habari. Lakini vile vile, ndugu waandishi wa habari, kuna mawakala. Swala la mawakala limekuwa ni mali ya serikali. Ndio maana unakuta mawakala wanaenda kuapishwa kwa mwanasheria wa serikali, kwa maana viapo vya serikali. Lakini chama changu kinataka mawakala iwe mali ya chama na mgombea, kwa tafsiri ya kwamba mawakala wawe ni wawakilishi au wawe chini ya chama, kwa maana ya mgombea kuwa ndo mmiliki wa hao mawakala, ili kutengeneza uhuru wakati wa mchakato ya kiuchaguzi. Lakini vile vile tupate mabadiliko kwenye mifumo ya tume ya uchaguzi. Tume ya uchaguzi kwa sasa hivi, mteuzi wa tume ya uchaguzi ni Mheshimiwa Rais. Sasa rais ni kiongozi wa chama tawala, rais naye ni mgombea kupitia chama hicho. Sasa kama atakuwa anateua yeye tume ya uchaguzi, matokeo yake ni kwamba tunaenda kukosa fursa ya usawa, kwa sababu yule aliyeteuliwa na rais lazima atahitaji kumbeba mgombea wa chama ambaye amemteua. Kwa hiyo sisi tunaamini tukifanya reform nzuri, tukatengeneza tume ambayo haitatokana na moja ya mgombea, basi tutakuwa tuna uchaguzi ambao utakuwa huru na haki. Lakini vile vile mgombea ni vizuri akashinda kwa kura zaidi ya asilimia 5 ya kura zote. Kwa tafsiri gani? Ndugu waandishi wa habari, sasa hivi unaweza kukuta mgombea, naweza nikatoa mfano ya baadhi ya majimbo. Kuna jimbo mgombea alipata kura 37,000 wa Chama cha Mapinduzi, lakini mgombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo alipata kura 35,000, lakini mgombea wa chama kingine alipata kura 27,000 kama ndakuwa na kumbukumbu sawa sawa. Ukiangalia katika mazingira haya, hawa wapinzani ukiunganisha kura zao wana kura nyingi kuliko aliyeshinda. Sisi tunaamini kura zile mtu asipofikisha asilimia, basi wanaobaki washindane kwa tafsiri ya kutafuta mshindi ambaye atakuwa ameshinda katika kura za watu wengi kwa ujumla wake. Lakini vile vile majimbo, tumekuwa tunaomba majimbo yagawanywe kulingana na idadi ya watu. Leo hii chama changu kinasema, na sisi ndio tunachokisimamia. Kuna baadhi ya majimbo unakuta mfano mzuri. Kuna jimbo la Geita vijijini lilikuwa na watu zaidi ya milioni 1 kwa mujibu wa sensa, na lilikuwa ni jimbo moja.
Wakati huo huo ukienda jimbo la Makambako lina watu 100,000. Kwa tafsiri yake ni kwamba wote wana mbunge mmoja. Unaona hakuna uwiano kwenye watu. Lakini ukienda kwa wenzetu Zanzibar wana majimbo, unakutana na mbunge ana watu wanaompigia kura 5,000. Lakini ukija huku bara unakutana na watu zaidi ya 700,000. Jimbo kama la Arusha mjini, jimbo kama la Mbeya ambalo lina watu 500,000 na zaidi, Arusha mjini ina watu zaidi ya 800,000 kwa mujibu wa sensa 2022. Lakini vile vile turudi kwenye jimbo nililopo mimi. Jimbo nililopo mimi lina watu zaidi ya 371,000. Lakini jimbo la Mbozi lina watu 200,000 mjini. Lakini vile vile turudi kwenye kata. Kata Utengule Usongwe ina wakazi 55,000, lakini kata ya Nsalala ina watu 37,600 na, lakini kuna kata ya Rwanjiro ina watu 2,000. Kuna kata ya Mshewe ina watu 6,000. Kuna kata kuna kata nyingi zina kata kama ya Inyala ina watu wasiozidi 16,000. Kwa hiyo ukiangalia uwiano yote yana diwani mmoja. Kata Utengule Usongwe yenye watu zaidi ya 50,000 na ina diwani mmoja. Ukija kata Nsalala yenye watu zaidi ya 37,000 ina diwani mmoja mwenye hadhi sawa na diwani wa Ranjiro anayeongoza watu 2,000. Kwa hiyo chama changu kimekuwa na dimandi ya kwamba serikali tupate mabadiliko machache kwa ajili ya kutengeneza usawa kwenye kesi ya utawala. Lakini ndugu zangu, niseme tu watu wengi kwenye hii kesi, sisi tumepita kwenye uchaguzi. Mimi nimekuwa afisa mafunzo kwenye uchaguzi uliopita, lakini unaenda sehemu wakala anazuiwa kuingia, anaingia wakala baada ya saa 6 watu wakishakuwa wamepiga kura. Ndio hiyo sababu inayosema chama changu tunaona tupate reform kwa ajili ya uchaguzi. Lakini vile vile unaenda sehemu kuchukua fomu, unakuta afisa mtendaji ameondoka, hayupo ofisini. Lakini vile vile tunaenda kwenye uchaguzi, tunaenda tunaomba nafasi za kiuchaguzi, unakutana na msimamizi wa uchaguzi, aidha hata kama atakupa fomu basi atakutafutia kasoro sana ambazo ni kasoro ndogo sana ambazo mwisho wa siku ni kasoro za ki typing errors, yani mtu anatafuta hata sehemu kuweka i. Kwa tafsiri hiyo hatuwezi tukasema huo ni uchaguzi. Ungesema issue ya kukosea kwenye serikali yetu, tuna mikataba mingi tu ambayo leo na kesho imekuja imevunjwa kwa sababu ya makosa ya namna hiyo. Sasa leo tunaenda kwenye uchaguzi tunatafutiana makosa ambayo ni makosa madogo sana. Kwa hiyo chama changu kinaposema tufanye reform za uchaguzi, mimi nakubaliana nacho asilimia zote. Tumeenda kwenye uchaguzi ambao watu wetu wamekuwa wanakufa. Tunaenda kwenye uchaguzi ambao watu wanajeruhiwa, watu wanapoteza familia, wanapoteza mali. Lazima tufikie kipindi kama Watanzania tuende kwenye uchaguzi ambao hauwezi ukaleta maafa, hauwezi ukamwagiliwa na damu. Na sisi kama Chadema tungeweza kuingia kwenye huu uchaguzi. Tuna uwezo wa kuingia kwenye huu uchaguzi tukiamini tukatumie nguvu. Lakini mwisho wa siku matumizi ya nguvu tunaenda kuumiza ndugu zetu, tunaenda kuumiza Watanzania wenzetu. Tunaweza kuingia kwenye uchaguzi. Tunakumbuka chaguzi zilizopita. Kuna sehemu uchaguzi kupata tu mgombea kupata ushindi ilikuwa ni mpaka mpigane. Mfano mzuri nitoe. Mfano jimbo la Mbeya mjini lililokuwa lina mgombea kupitia chama changu alikuwa ni Joseph Mbilinyi Sugu akiwa anagombea pamoja na Mpesya, Benson Mpesya. Chadema tulishinda kula 46,411.
CCM wakapata kura 24,327. Kwa tafsiri hiyo mshindi alikuwa ni Joseph Mbilinyi Sugu 2010. Lakini kutangazwa Sugu tu ilikuwa mpaka tupigane ngumi, pamoja na kwamba ushindi ulikuwa uko upande wa Mheshimiwa Sugu. Leo hii unaona pamoja na kwamba mnashinda, lakini ili mshinde, ili mtangazwe, lazima mtendaji mtoke naye na koromeo. Hatuwezi kuenda kwenye uchaguzi wa tafsiri hiyo. Lakini vile vile mwaka 2015 Sugu alipata kura 108,566. Lakini mgombea mwenza nadhani alikuwa anaitwa Tambwe Shitambala, yeye na watu wa vyama vingine walipata kura 57,690. Kutangazwa tu kwa Sugu aliyopata zaidi ya 100,000 ilikuwa masera, lazima wapigane ngumi, lazima pachafuke, lazima pachangamke. Hatuwezi tukawa tumeshinda ili tutangazwe tukachome mahakama. Hatuwezi tukawa tumeshinda ili tutangazwe tutafute mama yake mgombea aliko, tukamshike mama yake tumwambie msipotutangaza tunamuua mama yako. Hatuwezi tukaenda kwenye uchaguzi au kwenye ushindi ambao utakuwa umemwagiliwa na damu, blood irrigation. Hatuwezi tukaingia kwenye uchaguzi wa tafsiri hiyo. Tulipenda tufanye reform, na sisi tunataka reform kwa sababu tunahitaji amani kwenye chaguzi zetu. Mimi nimekuwa kiongozi wa vijana mkoa wa Mbeya. Tuna vijana ambao wanatuambia tuko tayari tuingie kwenye uchaguzi huu, lakini tunaenda kupigana na watu walioshika bunduki. Yaani sisi tutakaporusha jiwe, yeye anarusha anapiga risasi. Hatuwezi tukaenda kwenye uchaguzi ambao wenzetu wako tayari kuua ili wapate madaraka. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaposema no reform no election, tafsiri yake ni kwamba tunahitaji uchaguzi wetu sasa tutoke kwenye uchaguzi wa damu, tutoke uchaguzi wa kushinikiza ushindi. Mheshimiwa Pascal Haonga amekuwa mwenyekiti wangu kwenye Chadema, ni msingi kamati ya kudumu kanda. Ameshinda pale dhidi ya dhambi, aliyekuwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mbeya by that time tukiwa mkoa mmoja. Ameshinda pale Mbozi. Kushinda kwake tu ilibidi watafute hata ng'ombe za kuua. Wanapomtafuta mama yake mbunge, ndo hapo alipotangazwa. Kwa hiyo nachokisema, nachojaribu kukizungumza ndugu zangu wanachama wetu ni kwamba tunaposema reform, tafsiri yake ni kwamba tuende kwenye uchaguzi ambao utakuwa na amani. Lakini vile vile uchaguzi wa serikali za mitaa tunakumbuka. Mfano mtaa wa nafikiri kitongoji cha Mbalizi waliandikisha watu zaidi ya 10,000. Kitongoji cha Mbalizi kina watu 45,000 kitongoji cha kimamlaka mji mdogo. Lakini watu wamejiandikisha 10,000. Nguvu kubwa tumeitumia sisi kuhakikisha watu wao wanajiandikisha, lakini mwisho wa siku watu waligoma kwenda kupiga kura. Waliopiga kura sidhani kama mheshimiwa nani, sidhani kama wanazidi 3,000, kama watakuwa wanafika ngapi? 3,000 na sasa watu wamejiandikisha 10,000. Ndugu waandishi wa habari, wanaopiga kura wanaenda 3,000. Tafsiri yake ni kwamba watu they are losing trusting kwenye box la kura, voting ballot. Hawaamini kabisa kwenye kupiga kura. Leo hii ukienda vijiweni na viongozi wajue, watu wanasema bwana, tunapofikia sasa tuache kuwa wanyonge, tunaipeleka kwenye nchi yetu kwenye mazingira ambayo Watanzania watakuwa wanaamini ili wapate mgombea lazima zichapwe. Hatuwezi tukawa tuna nchi ya namna hiyo. Nchi yetu imekuwa inahubiriwa kwa kuwa na uhuru na amani na kadhalika, lakini kuna watu wanaharibu misingi ya amani ambayo imeasisiwa na wazee wetu kwenye taifa hili. Lakini vile vile watu, hii ajenda ya no reform no election ni ajenda ambayo ni ya Watanzania wengi walioamua kutokuamini katika box la kura. Kwa hiyo sisi tumeamua kwenda na ajenda ya watu. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nakubaliana na chama changu, tunahitaji reforms, tunahitaji kuhakikisha tunafuata reforms, tuingie kwenye uchaguzi ambao unagombea unashinda kwa haki. Mimi niseme kuna watu wanakimbia kwenye chama chetu wakiwa wanaenda upande mwingine wakifikiri wataenda kupata ushindi wa rahisi.
Kwa sababu wanapenda madaraka ya rais. Hakuna madaraka matamu kama madaraka ya watu. Watu wakikupa madaraka wanakupa na heshima. Kwa hiyo sisi wengine tuko tayari, kwa sababu hatujui, kwa sababu tuko tayari kuhakikisha tunasubiri reforms hizi na kuziomba na kushinikiza tupate, kuliko kuingia kwenye uchaguzi ambao hautakuwa na heshima ya umma na ukiwa unaendelea kuisimamia umma.